Lakini maajabu yamekuja kutokea, Morocco amepoteza kwa bao moja mchezo wa weekend hii hapa.
Actually tunasema ni ile ni mentality ambayo sio rahisi, huwezi kuipata ile mentality kwenye timu nyingine kirahisi rahisi.
Kuingia katika hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza tangu michuano ya CHAN ianzishwe.
Yeah. Kwenye historia. Kwa nini baadhi ya wachezaji wameachwa, akiwemo Semfuko Shazo, watu wanamtaja, lakini pia watu wanamtaja mchezaji kama Nashon Ken.
Huenda siku ambayo au weekend yako imeenda vizuri ni kutokana na uwepo wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya CHAN. Pointi 9 katika michezo mitatu, lakini bahati mbaya wamefanikiwa kuruhusu bao moja katika michuano hiyo, katika au michezo hiyo ya CHAN. Nikukaribisha mtazamaji wa FGA TV kwenye Sports Recap ya FGA TV. Unaweza ukatoa maoni yako na unaweza ukatoa comment yako. Mwendelezo mzuri huu wa Taifa Stars unauonaje? Naye kuongozea kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini yupo Kiepo Benedicto ambaye yeye ataenda kukupa uchambuzi ukiundani zaidi. Na leo kitaifa zaidi tutaiangazia Taifa Stars, lakini tutawaangazia majirani Kenya ambao nao pia wameendelea kuwa na mwendelezo mzuri kwenye michuano hii ya CHAN, michezo mitatu pointi 7. Natumaini hata wewe pia weekend yako ilienda vizuri kutokana na Taifa Stars kufanya vizuri kwenye hizi CHAN ambazo inaendelea.
Yeah. Mchana chana.
Lakini pia tukiachana na Taifa Stars ambao tumekuwa tukiongelea zaidi, taifa la Kenya pia nao wapo katika ushiriki huu wa CHAN, michezo mitatu pointi 7. Mchezo wa kwanza waliweza kushinda, lakini mchezo wa pili wakatoa sare ya bao 1-1. Lakini mchezo wa tatu pia, moja ya kundi niseme ambalo nilikuwa naliona gumu kwa Kenya ni uwepo wa timu ya Morocco. Lakini maajabu yamekuja kutokea, Morocco amepoteza kwa bao moja mchezo wa weekend hii hapa. Kenya wana kadi nyekundu mbili za nyekundu, lakini ukiangalia pia hapo hapo michezo yao sio kwamba mibaya, wanacheza vizuri. Tuanze kwa Kenya, tutakuja kwa Taifa Stars. Kadi nyekundu mbili, michezo miwili tofauti mfululizo. Maana mchezo wa kwanza walipata kadi nyekundu, lakini mchezo wa weekend pia wakapata kadi nyekundu. Wana shida gani kwenye hili eneo? Tuseme ni wanakaba sana ama wanafikiwa sana ndio maana wanafanya madhambi. Ikoko imekaje?
Yeah, unazungumza Kenya ambao actually hakuna ambaye alifahamu kama wanaweza kuwa na ubora huu mkubwa mbele ya timu kama Angola, lakini pia mbele ya timu kama Morocco ambao actually tunafahamu ubora wao kwenye timu zao, lakini wamekuwa na wakati bora.
Yeah.
Mwisho wa siku tulishuhudia wakipata ushindi mechi ya kwanza, wakaja wakapata sare 1-1, wakaja wakashinda mbele ya Morocco. Katika michezo miwili ya mwisho wamecheza wakiwa pungufu uwanjani, kadi nyekundu zikiwa zinawaandama. Lakini unaweza ukajiuliza namna ambavyo Kenya walivyokuwa na uwezo mkubwa wa kuvumilia mpaka dakika zote zinatamatika. Na actually tunasema ni ile ni mentality ambayo sio rahisi, huwezi kuipata ile mentality kwenye timu nyingine kirahisi rahisi, kwamba mchezaji mmoja awe nje afu mtumie dakika nyingi zaidi uwanjani bila mchezaji huyo kuwepo na still mkaondoka na ushindi. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza kukisifu. Ya, ukiangalia nature ya kadi nyekundu za Kenya, actually naweza kusema kwamba Kenya cha kwanza wachezaji wenyewe binafsi wanafahamu wanacheza na timu ambazo zina ubora na ni ngumu sana.
Yeah.
Yeah. Na actually Kenya amekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza kwa nguvu dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Of course wanacheza sana kwa nguvu na baadhi ya mechi zao ukitazama ni mechi ambazo unaweza kusema kama Kenya watacheza kwa nguvu hii hii, basi wanaweza kuwakabili majanti wakubwa kwenye haya mashindano, pengine wakawashinda, kwa sababu wamekuwa wakicheza kwa energy kubwa, na pengine ndio sababu ambayo inapelekea kuona matatizo haya ya kadi nyekundu. Lakini lucky enough kwao, licha ya kwamba kumekuwa na matatizo ya hizo kadi nyekundu, lakini wameondoka wakiwa salama na wanaongoza kundi wakiwa na alama 7 baada ya michezo mitatu. Yeah.
Umeiongelea Kenya pia, hapo hapo kwa Kenya nigusie kwenye swala zima la uwepo wa mashabiki. Kenya na Uganda wameonekana ni moja ya mashabiki wao wameonekana ni moja ya watu ambao wanapenda sana mpira. Haijalishi timu yao ndio ipo siku husika hiyo wanacheza, lakini unaona uwanja umekuwa ukijaa. Shida iko wapi kwa Tanzania? Mashabiki hawaonekani wakiwa na mwitikio huo, na hii nadhani ni sababu pia ya Kenya kuendelea kufanya vizuri. Ukiangalia mechi zao zote, huenda Kenya anacheza, hata Kenya acheze, mashabiki wamekuwa wakijitokeza. Eneo la mashabiki lina support gani kwenye hizi timu zetu ambazo ndo washiriki pia ni wenyeji wa hii michuano?
Yeah, unajua kwa taifa kama Kenya, Kenya ni rahisi mashabiki kuja uwanjani kwenye mechi mbalimbali. Unajua by nature ni watu ambao wanapenda sana michezo. Kenya hata mechi za mitaani zile watu wanajaa sana. Sio kwamba huku Tanzania watu hawajai, wanajaa. Lakini Kenya hata mechi zao za ligi zile za mikoani, zile kule wanaita county zile. Of course kule ukienda watu wanajaa. Leo Kakamega Homeboyz anacheza labda na Police FC, watu wanajaa uwanjani.
Yeah.
Leo sijui Kakamega anacheza na Bandari, watu wanajaa uwanjani. Lakini huku ukija Tanzania, angalia siku Namungo akicheza na Dodoma Jiji. Sijui umenielewa? Siku Fountain Gate akicheza na Pamba, kunakuwa hakuna idadi kubwa ya mashabiki ambao wanakuja uwanjani. Kwa nadhani hiyo ni tunasema ni kasumba ambayo sisi tunayo. Na ndio maana unakuta mtu kwenda kuiunga mkono Taifa Stars inakuwa ni ngumu. Taifa Stars wenyewe tu uwanja huo kwenye kujaza uwanja kunakuwa kuna matatizo. Lakini watawezaje kwenda kuziunga mkono timu zingine za taifa? Kwa nadhani tatizo ndio liko hapo. Kwa wenzetu kidogo mentality wameibadilisha. Wenzetu sio Simba na Yanga tu.
Yeah.
Yeah, wenzetu wanazipenda timu zao zile za county zile zinatoka katika miji mbalimbali, wanazisupport, wanakuja wanashabikia vizuri. Kwa tofauti na huku kwetu. Huku kwetu unakuta Tabora United anacheza nyumbani, lakini mashabiki wa timu pinzani kama ni Simba au Yanga wako wengi kuliko mashabiki wa Tabora United wenyewe.
Kuliko tena.
So nadhani ni matatizo ambayo sisi tunayo kwa Tanzania.
Sawa.
Yeah.
Tukiachana na Kenya, Tanzania tumefanikiwa niseme kuingia katika hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza tangu michuano ya CHAN ianzishwe, lakini pia ndo timu ya kwanza msimu huu kuingia katika hatua hiyo ya robo fainali.
Yeah. Kwenye historia.
Michezo inayokuja Tanzania wajihadhari vipi? Kwa sababu tukilifana mchezo uliopita, eneo la katikati ya eneo la kiungo lilionekana kuwa na mganganyiko kwa sababu uwepo wa kiungo mkabaji halisia haukuonekana kwa uchache.
Yeah. Yeah, katika mechi ile ambayo Taifa Stars walishinda 2-1, unaweza kusifu pia. Licha kwamba eneo la katikati kwa shida sana, lakini unaweza kuwasifu kwamba waliweza kushikilia kwa sababu ukiangalia magoli yote matatu yalipatikana first half. Kwa wamerudi second half walikuwa wanazuia Madagascar wasifunge na Madagascar nao walikuwa wanashambulia pengine waambulie hata sare. Lakini bahati ikaenda ikawa kwao, Taifa Stars wakashinda 2-1. Yeah, eneo la katikati tunakumbuka Yusuf Kagoma hakuwepo. Yeye ndo typical holding midfielder kwenye timu na actually hakuna mchezaji mwingine ambaye ana sifa. Kwa hapo watu pia wamekuwa na maswali, kwa nini baadhi ya wachezaji wameachwa, akiwemo Semfuko Shaz watu wanamtaja, lakini pia watu wanamtaja mchezaji kama Nashon Ken ambaye ana sifa zile za Yusuf Kagoma katika eneo la kucheza. Kwa nadhani ni changamoto ambayo Taifa Stars wao wanaiona na bila shaka pia wanaweza wakatumia chance hiyo pia kuona nini ambacho wanaweza kukifanya. Na ninashauri kama ningekuwa ni sehemu ya bench, mechi inayokuja ni mechi ambayo Yusuf Kagoma anaweza akapumzika tena kwa sababu tayari tumesha qualify kwenda robo finali. Mechi inakuja ni ya kukamilisha ratiba dhidi ya Afrika ya Kati. Mechi ambayo Kagoma unaweza ukamtunza akapumzika, tukaenda akaanza kucheza mechi yake ya robo finali.
Ya robo finali.
Kwa mimi nadhani ni hesabu tu kwa benchi la ufundi na hata kwenye kuita wachezaji kwenye eneo la kiungo mkabaji asilia, nadhani ilikuwa ni eneo ambalo pengine tulikuwa hatudhani inaweza ikaja kuwa na madhara kama haya. Yeah.
Sawa, mtazamaji wa FGA TV, michuano ya CHAN bado inaendelea, kwa hiyo fuatilia FGA TV kwenye kurasa zetu mbalimbali za kijamii. Unaweza ukatoa komenti yako, umekionaje kiwango cha Taifa Stars kwenye hii michuano na kipi kimekufurahisha? Hii ni Sport Recap ya FGA TV na hapa ilikuwa ni upande wa kitaifa. Endelea kufuatilia FGA TV. Niliyekuongozea kipindi hichi ni Neema Kayugwa, lakini Kepo Benedicto amehusika katika kukuchambulia zaidi Kenya wafanye kipi na Taifa Stars wafanye kipi ili kuendelea kufanya vizuri zaidi.